Makero nakaa Lukozi. Ehe, ya mazao sasa hivi hapa kwetu bado ni ngumu kwa sababu mahindi hamna. Kitu tunachotegemea sasa hivi ni maharage na viazi. Hali ya kiuchumi ni kweli ni ngumu kwa sababu nani, biashara zenyewe ndio hivi, hamna biashara kwa sababu biashara za kwetu hapa ni tunategemea mazao, lakini mazao yenyewe ndio hivyo hakuna. Kwa hiyo ndio maana hali ya uchumi inakuwa ni ngumu.
Na hayo Rahini Emmanuel Besha, uchumi haijawa nzuri, isipokuwa tuna matumaini kwa sababu tumeona hali ya mvua. Kwa maana ni kwamba tunatarajia kama tutatumia vizuri hii neema ya mvua, kwa baadaye mambo yatakuwa mazuri. Wito kwa wakulima wenzangu ni kwamba tusibweteke, tutumie fursa hii ambayo tumepata, kwa sababu hatukutarajia hata hivyo kupata mvua katika miezi ya namna hii. Hii ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuitumie vizuri, tutapata mafanikio. Aliyepanda maharage akayashughulikia, aliyepanda viazi akashughulikie. Mwezi mmoja baadaye mambo yatakuwa mazuri, tutakuwa na mavuno.
Elisa Mkwizu, mimi ni katibu wa chama wa kata ya Lukozi. Nadhani umeona hali ya soko letu ilivyo, watu wanapanga bidhaa barabarani. Ni kweli watu wanafanya biashara, lakini tunaomba serikali yetu, kwa sababu tunachukua ushuru wa watu wanaouza hapa barabarani, wafanyie mchakato wa kuwajengea eneo walau wakija waone sehemu ya kuuzia bidhaa zao, kwa sababu hapa usimuona ni barabarani, ni hatari, magari yanapita yanazungukia miguuni, kwa hiyo kutokea ajali ni kitu rahisi. Kwa hiyo naomba serikali yetu tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali tiifu, naomba ifanye mchakato iweze kutujengea soko. Najua tuna mwakilishi mzuri, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mlala, anatuwakilisha vizuri ndani ya jimbo la Mlala na kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namuomba atufanyie mchakato na yeye pia, kwa sababu ni msemaji wetu, atuhakikishie tunajengewa soko katika eneo letu la kata ya Lukozi. Lukozi ni eneo kubwa na wilaya pia inategemea Lukozi. Kwa hiyo tunaomba waiangalie sana swala la kutujengea soko hapa Lukozi.